Kwa majina ni Tito ama Titus Madheka Masila. Mimi ni MCA wa Rongai na pia former boxing coach ambaye leo tuko hapa na sparring ambayo tunalete club zote za Kajiado, tunaziweka pamoja ili tuweze kupata the best, na tunaendelea kuwafanyisha pia mazoezi kila siku kuhakikisha kuwa vijana wetu wana improve na wanafanya vizuri wakati wanaenda kupresent hii kaunti yetu ya Kajiado. Na pia ningependa kuambia viongozi wote including me that tushikilie hao vijana, kwa sababu hao vijana wanatutegemea sisi kama viongozi na walituchagua ili tusimame na wao. Kwa hivyo kila kitu ambayo tunaweza, ile resources tunaweza pata tusaidie hao boxers, tutashukuru sana. Mimi kama MCA pia pale kwa bunge nitahakikisha vitu yote ambaye inasaidia hao boxers wetu ama sport yoyote tumeisupport. Na pia hii mwaka mimi niliambia maboxer na walikuja tukapitisha kwa budget kuwa hii mwaka tutaweka boxing ring hapa kwa hii hall ambaye niliweka budget yake, na tuko na uhakika in the next few days, in the next few months, either 2 or 3 months tutakuwa na ring ya boxing hapa. Kwa hivyo tunataka hiyo support kutoka kwa viongozi wengine, tuweze kupata equipment, tuweze tukua tukienda games tunapata at least resources ya kwenda huko. Na pia tunataka hao vijana wetu tuwashikilie na bursaries, ile uwezo ambayo waheshimiwa mko nayo. Tafadhali tushikilieni hao vijana. Ni ndugu zetu. Mimi kuna wale napeleka driving, kuna wale napeleka computer, lakini umoja ni nguvu. Waheshimiwa, tushikane, tusupport vijana wetu.
Kwa majina mimi naitwa Michael Ragot. Nimekuwa boxing coach hapa Kajiado kwa miaka 7-8 sasa. Hapa kwa leo tulikuwa tumeletwa kwa sababu ya kuungana kwa boxing club zote za Kajiado. Of which tumeshukuru maklab zote ambazo zimeweza kutuma vijana ama maofficials kuweza kuletana pamoja. Mkutano ya leo ilikuwa kuhamasisha ama kuelezea ma officials na club zote ilikuwa nafaa tufanye elections this year, ambao kumekuwa na msuko msuko juu ya hii elections, na tumekuwa mpaka na MCA ambao walikuwa wa former treasurer, na tumeamua hii elections lazima itafanyika ndio ambao tuweze tushikanishe hii boxing yetu pamoja, na ndio tuweze at least tuweke na new image na new brand in Kajiado boxing, ndio tuweze kusongesha mavijana mbele. Vijana hapa wanakufa moral, lakini nafikiria kwa wiki 2-3 tutaweza kumaliza hii maneno, na viongozi wote ambao walikuwa wametoka boxing tunawaomba warudi waweze kusaidia mavijana. Tutakuwa na chairman mpya, tutakuwa na SG mpya, tutakuwa na treasurer mpya. Kwa hivyo waweze kutushikilia na nasi hatutawaangusha.
Kwa majina ni Solo Dennis, kiongozi wa vijana. Kwanza kabisa nashukuru kwa kuweza tumepatikana hapa Social Hall kuweza kujadilia masuala ya boxers ambao ni vijana, na nashukuru MCA kwa kuchukua muda wake ili kuja tuweze kujadili kuhusu masuala ya vijana haswa boxers. Jambo la maana ni umoja kwa vijana ambao wanacheza boxing. Jambo la pili pia ni welfare yao. Tunataka tukue na ile namna na njia ambayo tutawapea moral ama motisha ya kuendelea kukuza vipaji zao kupitia boxing. Ndio maana tulisema tukutane, tuweze kujadiliana, tukuje tupate majadiliano ambayo itakuwa ni ya umoja, ni ya kusaidia kukuza talanta ya madondi ama boxing Ongata Rongai. So ni hayo tu, na tunaomba ya kwamba watu wote ambao walikuwa wanapenda boxing warejee. Wadhamini wote ambao wamepangia kusupport boxing ama kusupport vijana wa boxing pia warejee, na tuweze kusupport boxing na tuweze kusupport sports Ongata Rongai, na tuweze kukuza vipaji kwa vijana ili waweze kukua na umuhimu katika jamii na waweze pia kukua busy wakati ambapo wanataka kukuza vipaji.
Aha, kwa majina ni Jamal Achami, boxer hapa hivi Kajiado. Na kitu moja ningependa tu kuambia gavajo, tuangalie poa bana, na si pia tutawakilisha bana huko mbele. Na kitu inatuangusha sana sana pia ni majukumu yetu bana, tutekelezi huko manyumbani. Kama watu wengine wetu tuko na mawife nini, lakini hatuna wera, unaona? So kumaanisha hatuwezi train, lakini tukipata mali tunapata unga, tunapiga zoezi, na mimi niko sure tutainua Kajiado.